Adamu na Eva waliingia katika dhambi kwa sababu hawakuamini kile alichokisema Mungu. Leo hii Mungu amemtuma Yesu Kristo. Yeyote anayemwamini Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekisema, maana yake ni kwamba anamwamini Mungu. Na kwa maana hiyo anatoka kwenye mauti anaingia kwenye uzima. Kwa lugha nyingine, anatoka kwenye asili ya dhambi anaingia kwenye asili ya haki. Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Rafiki, tunaendelea na somo letu linalosema maswali muhimu ambayo kuhusu dhambi. Na nimekuwa kwa siku kama 4-5 hivi nilikuwa nikishughulika na swali kubwa kabisa la kwamba dhambi ni nini mbele za Mungu. Kwa hiyo kwa habari ya tukisema hatuna dhambi tujidanganya tena, kweli haimo ndani mwetu, nimejibu katika vipindi viwili vilivyopita. Leo nataka nijibu swali la kwanza. Watu wanasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Vipi kuhusu hilo? Warumi 3:23. Alafu nataka nijibu pia swali liko kwenye Waebrania 6 mstari wa 4 hadi wa 8. Mstari wa 4 kwamba wale ambao wameonja kipawa cha Mungu alafu wakageuka. Nataka tulijibu hilo. Alafu nadhani pia inaenda sambamba na Waebrania mlango wa 10. Alafu kuna swala alilozungumza Petro la kurudia matapishi kwenye Petro wa pili 2:20 hadi 22. Alafu kuna, kama muda utaruhusu, kuna swala la kumkufuru, dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu katika Mathayo 12:31. Hiyo ni ndugu mmoja aliniandikia akaniuliza maswali, Bwana Stande. Alafu kuna vipi kuhusu Ufunuo wa Yohana 21:27. Kwa hiyo mambo ambayo nataka tuyajibu faster faster siku ya leo, na naamini kabisa tutaweza kufanya hivyo kama ambavyo muda utaturuhusu. Kumbuka tu mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Kufika pale usahau kusubscribe, like pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram nafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa kwenye group la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha wengine wasikilize, wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili yangu mimi na timu yangu, na wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nyote nasema hongereni sana sana, neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwenu. Sasa tuendelee na somo letu. Nilizungumza vipindi, kama ukusikiliza vipindi 6 vilivyopita, nitakushauri uweze kufanya namna hiyo, kwa sababu haya nitakayoyajibu hapa itakuwa ni vigumu sana kwako kuyaelewa kama hauna msingi wa kile ambacho nimekizungumza kuanzia kipindi cha kwanza. Kwa hiyo nataka moja kwa moja tuende kwenye Warumi 3:23, mstari ambao ni maarufu sana. Warumi 3:23 anasema kwa sababu watu wanaleta huu mstari tunaposema kwamba Yesu Kristo ameondoa dhambi. Then tunasema vipi kuhusu Warumi 3:23 ambayo inasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa kama wewe ni mtu uliyekanyaga mlango wa darasa shuleni, utafahamu kitu cha kwanza, ukitaka kusoma, soma kuanzia mwanzo wa parandesi ama wa paragraph. Huwezi ukachukua tu katikati. Lakini ukiangalia Warumi 3:23 sio mwanzo wa sentensi wala sio mwisho wa sentensi, ni katikati ya sentensi. Kwa hiyo huwezi ukachukua Warumi 3:23 peke yake. Lazima urudi usome kabla, tangu mwanzo wa parandesi nini kwa kinazungumzwa, na uangalie baada ya huo mstari wa 23 nini kwa kinazungumzwa. Kwa hiyo inabidi tuanzie mstari wa 21, Warumi 3:21. Anasema hivi: lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Anasema maana hakuna tofauti. Kwa nini? Kwa sababu anasema kwa wote waaminio, hamna tofauti. Maana yake nini? Anamaanisha hakuna tofauti kati ya Wayahudi wala tofauti kati ya Wayahudi na watu wa mataifa.
Binadamu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya makosa ya Adamu. Kumbuka Warumi 5:12, kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Kwa hiyo anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilivu wake dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Kwa hiyo anasema kwamba yes, ni kweli watu wote wamefanya dhambi, lakini hapo hapo anafuata anasema lakini wanahesabiwa haki bure kwa neema ya Mungu. Na anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema ya Mungu kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo ambayo ndio upatanisho. Kumbuka kipindi kilichopita tulizungumza hilo. Kwa hiyo siku nyingine mtu akwambia wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, mwambie tafadhali endelea kusoma mstari wa 24 na 25. Then ataona kwamba yes, wote wamefanya dhambi lakini wamehesabiwa haki bure kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika. Kwa hiyo akisoma 23 tu bila kuendelea 24 na 25 anakudanganya. Na kinachonisikitisha, kuna watu ambao ni wasomi, watumishi ambao ni wasomi tena waliobobea, bado wanatumia mstari na wameenda shule, wengine wana masters, wengine wana PhD. Kweli kabisa jamani, hilo nadhani nimelijibu, liko sawa. Sasa twende kwenye ile la Waibrania 6:4 hadi 8. Waibrania 6:4 hadi 8. Anasema hivi: kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Maana nchi inayoinywa mvua inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki baraka zitokazo kwa Mungu, bali ikitoa miiba na magugu hukatiliwa na kuwa karibu na laana ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Hasa anachosema ni hichi. Tuanze taratibu, mstari wa 4. Anasema kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. Unaonjaje kipawa cha mbinguni na kufanya mshirika wa Roho Mtakatifu? Unafanya mshirika wa Roho Mtakatifu kwa kuzaliwa mara ya pili. Unazaliwaje mara ya pili? Unazaliwa mara ya pili kwa kumwamini Yesu Kristo. Kwa hapa anazungumzia watu waliozaliwa mara ya pili kwa kumwamini Yesu Kristo. Sasa kumbuka, Waibrania ni waraka ulioandikwa kwa Wayahudi, kwa Waibrania. Na hawa Waibrania ukisoma walikuwa wana tatizo hili. Walikuwa wanaenda kwenye mikusanyiko ya Wakristo, lakini baadaye saa 9 ikifika wanaenda hekaluni. Walikuwa wanaenda wanashiriki meza ya Bwana, lakini baadaye wanachukua mbuzi na kondoo ya ng'ombe kwenda kutoa dhabihu hekaluni. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa namna moja wanamkubali Yesu, kwa namna nyingine wanamkana Yesu. Kwa hiyo sasa anachokisema hapa, anasema wewe ambaye umeonja kipawa cha mbinguni, wewe ambaye umepokea Roho Mtakatifu, umeonja nguvu za Mungu, utakapomkana Yesu na kurudi kwenye dini yako ya Kiyahudi, hakuna kitu kinaweza kufanyika tena cha kukuokoa. Tunaenda sawa? Sasa hii ya Ibrania inaenda sambamba na Waibrania 10. Twende pale kwa sababu muda unaturuhusu. Twende Waibrania 10 na mstari ule wa 20 na ngapi? 26. Anasema hivi, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Umesikia neno wao wapingao? Msisitize kwenye neno wao wapingao. Mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Maana tunajua yeye aliyesema kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Sasa nataka kuona kitu hichi. Ule mstari wa 27 anasema bali kuna kuitazamia hukumu Yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Anazungumza hapa ni kwamba hawa ni Wayahudi wamemwamini Yesu Kristo. Kumbuka dhambi ni kutokumwamini Yesu Kristo. Ndio maana nikasema lazima ulikuwa umesikiliza mafundisho tangu mwanzo wa wiki hii. Dhambi ni moja, kutokumwamini Yesu Kristo. Kwa hawa wamemwamini Yesu Kristo, alafu wameenda kwa Wayahudi wenzao, Wayahudi wenzao wamewapotosha, kwa hiyo wamekengeuka, wameanza kupinga sasa injili hiyo, wameanza kupinga habari za Yesu Kristo, wameanza kupinga kwamba Yesu Kristo hakufa kwa ajili yao, wameanza kupinga Yesu Kristo kumwaga damu. Kwa hiyo wanamfanyia jeuri Roho wa Mungu. Anasema hawa wamepata ujuzi wa kweli, na kweli ni nani? Ni Yesu Kristo. Alafu wamegeuka, wamekana. Ni kama vile mtu leo amezaliwa mara ya pili, alafu akaamua kukana kwa kinywa chake, akaenda kwenye imani nyingine. Anasema hawa waliomkana Yesu, maana kumbuka, umempokeaje Yesu? Umekiri kwa kinywa chako. Kwa hiyo unafunguanaje mashati na Yesu? Kwa kukiri kwa kinywa chako. Ndicho anachokizungumza hapa. Hilo nadhani limeeleweka. Kwa hiyo anavyosema kufanya dhambi kusudi, maana yake anazungumzia wewe kwa makusudi kumkana Yesu. Kumbuka dhambi ni kutokumwamini Yesu Kristo. Usisahau hilo. Hilo limekaa sawa. Kwa hiyo nataka twende kwenye nani? Twende kwa Petro wa pili 2:20 hadi 22. Petro wa pili 2:20 hadi 22. Anasema hivi. Sasa kwa bahati mbaya ndugu aliniuliza swali, hii ngoma imeanzia katikati. Tutaisoma alafu tutarudi nyuma. Anasema hivi, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Sasa ukitaka kuelewa kinachozungumzwa hapa lazima urudi nyuma. Lazima urudi nyuma kwamba uangalie Mtume Petro alikuwa anazungumzia nini. Na alikuwa ameanza anazungumzia manabii wa uongo, manabii wa uongo na adhabu yao. Ndio kusoma hii sura ya pili ninavyozungumza. Kwa hiyo nianze mstari ule wa kwanza, ya muda wa ruhusu. Anasema hivi, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako waalimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usio kawia. Kwa hiyo hapa anazungumzia watu ambao wameamua kumkana Bwana Yesu. Ndicho kinachozungumzia kuanzia ule mstari wa 20. Hawa ni watu ambao wameamua kumkana Bwana Yesu. Hamaanishi watu ambao wamerudi kunywa bia ama watu ambao wamekosea wakatukana. Anazungumzia watu ambao wamemkana Yesu. Na neno limekaa sawa. Kwa hiyo nenda kasome mlango mzima utapata jibu. Okay. Tunaenda kwenye Mathayo 12:31, dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Okay. Mathayo 12:31. Mathayo 12:31. Unajua hivi vitu rafiki, niseme hivi, usikubali mtu akakunyofolea mstari tu juu juu. Soma, ikiwezekana soma mlango mzima ujue mwandishi alikuwa anazungumzia kitu gani. Sasa anasema hivi, hapa Bwana Yesu ametoa pepo kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo ili tuweze kupata muktadha, maana mstari wa 31 anasema hivi, kwa sababu hiyo nawaambia kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Kwa sababu lazima tuijue, tuiainishe, tuchambue, tujue hii dhambi ikoje na inakujaje kujaje. Kwa ili kuweza kulielewa hilo, utaona inaanza story inaanza mstari wa 22. Anasema wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji na au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na Shetani akimtoa shetani mmefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakaowahukumu. 28. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatakaa wasamehewe. Na mtu yeyote atakayenena mwana ukaendelea. Sasa pointi ni hii. Nadhani utakuwa umeshawahi kuona anatokea mtumishi ama mtu Mkristo anaanza kuponya watu, anaanza kufungua watu, anaanza kufanya ishara, maajabu na miujiza. Alafu kwa bahati mbaya, kama ilivyokuwa kipindi cha Bwana Yesu, wananyanyuka viongozi wa dini, wanaanza kusema kwamba huyu mtu anatumia nguvu za giza. Kwa lugha nyingine wanasema kwamba huyu mtu anatumia nguvu za shetani. Na kwa wao kusema hivyo, maana yake ni kwamba wanasema huyu Roho Mtakatifu anayetenda kazi kupitia huyu mtu ni shetani. Na kwa maneno wanasema kazi za Roho Mtakatifu ni kazi za shetani. Na Bwana Yesu anasema hiyo ndio dhambi ambayo haitakaa isamehewe. Na nakuhakikishia tuna wachungaji, watumishi, viongozi wengi sana wa madhehebu ya Kikristo wanaenda jehanamu ya moto. Sasa wafuasi wao wanaweza wakasamehewa kwa sababu wameigiza kama makasuku kile ambacho viongozi wao wanasema. Lakini viongozi wakati wanasema huyu anatumia nguvu za giza, walikuwa wanajua kabisa wanapotosha, wanasema kwa makusudi. Sababu Bwana Yesu anasema asiyekusanya pamoja na mimi. Angalia ule mstari wa 30, anasema hivi, mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Kwa huyu mtumishi amekuja, anahubiri habari za Yesu, watu wanaokoka, wanaingia katika ufalme wa Mungu. Kwa lugha nyingine, Yesu Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu anakusanya watu katika ufalme wake. Ananyanyuka kiongozi wa dini, anasema huyu mtu anatumia nguvu za giza, lengo ikiwa ni kuwazuia watu wasije katika ufalme wa Mungu. Kwa huyu mtu maana yake ni kwamba anatapanya, hakusanyi. Kwa huyu mtu yuko kinyume na Yesu. Yeye anadhania yuko kinyume na huyo mtumishi, lakini ukweli ni kwamba yuko kinyume na Yesu, na kwa maana hiyo anamkufuru Roho Mtakatifu. Anasema huyu wa hivi hasamehewi kamwe. Na inawezekana wewe unanisikiliza kwa kwenye kanisa ambalo kiongozi wako anasema vibaya watu ambao wanatumika na Roho Mtakatifu kuponya na kufungua watu. Toka hapo, kimbia, usikae hapo, wala usirudi tena. Akuuliza kwa nini hauji, mwambie mimi siwezi kukaa na mtu ambaye anamkufuru Roho Mtakatifu, dhambi ambayo Bwana Yesu amesema haisamehewi. Wewe unaenda jehanamu, sina sababu ya kuambatana na wewe. Tafuta kanisa ambalo hawamkufuru Roho Mtakatifu. Imekaa sawa. Niende swali lingine alilouliza. Ndugu aliuliza swali hili. Ufunuo wa Yohana 21:27. Nadhani iko wazi kabisa. Ufunuo wa Yohana 21:27. Ufunuo wa Yohana 21:27. Hili liko wazi kabisa. Anasema hivi, na ndani yake, na ni katika Yerusalemu mpya, anasema na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Swali ni hili, ni wakina nani hao ambao wameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo? Wakina nani hao? Tumeona leo Yohana 3:18 anasema aaminie hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Tukaona pia Bwana Yesu huyo huyo anasema katika Yohana 5:24, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini Mungu aliyenituma mimi haingii hukumuni, amepita kutoka mautini ameingia uzimani. Kwa hiyo wale ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha Mwana-Kondoo ndio wakina nani? Ni wale ambao wamemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kama uamini kwenye kitabu cha uzima, ili uingie lazima uwe na uzima. Kwa hiyo twende waraka kwanza wa Yohana mlango wa 5 Na mstari ule wa 12 hadi wa 13. Anasema yeye aliye na mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. 13, nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Kwa hiyo ina maana wale ambao majina yao kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo ni wale ambao wanaliamini jina la Yesu. Kwa hiyo kigezo hapa sio mwenendo na tabia. Kigezo hapa ni kama jina lako liko kwenye kitabu cha nini? Cha mwana kondoo, kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Na ili uweze kuingia kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo lazima wewe unaliamini jina la Yesu. Sasa habari ya matendo amezungumza ya hao wengine ni matendo ya watu ambao hawamwamini Yesu. Na hao hawaingii katika huo mji sio kwa sababu ya matendo yao, hawaingii katika huo mji kwa sababu majina yao hayako kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kwa hiyo ninalosema ni nini rafiki? Swala zima la dhambi, haijalishi una maswali kiasi gani. Kwa hiyo unasema okay, kwa hiyo watu wanaanza kutenda dhambi wanavyotaka. No, nimekwambia tena kuna madhara yake. Wewe nenda kaibe benki alafu useme nimesamehewa milele. Watakukamata, watakufunga. Utaenda jela pamoja na kwamba dhambi zako zimesamehewa milele, lakini utatumikia kifungo. Kwa sababu kwamba dhambi zako zimeondolewa mbele za Mungu na amekusamehe milele, haina maana matendo yako unayofanya hapa duniani katika mwili hayatakuwa na madhara. Ukienda ukampiga mwingine ukakosea ukamuua, unahukumiwa kunyongwa. Pamoja na kwamba wewe umesamehewa, pamoja na kwamba dhambi zako zimeondolewa milele mbele za Mungu, lakini mbele ya wanadamu Kwa hiyo nataka ulielewe hilo rafiki. Sasa hii inakuachaje? Inakuacha katika nafasi ambayo unatakiwa uwe na ujasiri kwamba hakuna kitu chochote kinaweza kukutenga na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu. Dhambi haiwezi kukutenga na upendo wa Mungu. Mauti haiwezi kukutenga na upendo wa Mungu. Ibilisi hawezi kukutenga na upendo wa Mungu. Anasema ukisoma kwenye Warumi 8 ukaanza mstari ule wa 37 mpaka 39, hakuna kitu chochote kinachoweza kukutenga na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu. Na Mungu ameyafanya yote haya chini ya neema yake. Na hii neema kazi yake nini? Anasema sio tu kwamba imetuokoa na sio tu kwamba imeleta msamaha wa dhambi, lakini pia anasema neema inatufundisha kuenenda katika haki na utauwa. Inatufundisha kukataa mabaya na tamaa za dunia. Lakini sio hivyo tu, hii neema inatuwezesha kushinda majaribu ya hii dunia kwa wale tu lakini waliokubali kujitiisha chini ya hii neema. Kwa hiyo rafiki, dhambi sio ishu kwa mwana wa Mungu. Wewe umewekwa huru, umetengwa mbali na dhambi. Sio tu kwamba Mungu amesamea alafu anakumbuka, ameondoa dhambi zako hazikumbuki tena kabisa. Soma Waebrania 8 mstari wa 10, nenda kasoma Waebrania 10 mstari ule wa 14, 15, 16, 17, alafu mshukuru Mungu wako, mfurahie Mungu wako. Kumbuka rafiki, uhusiano wako na Mungu unaathiriwa na uelewa wako kuhusu dhambi. Ukijiona kuwa wewe bado ni mwenye dhambi na ukadhania kwamba dhambi inaondolewa kwa sababu ya mwenendo wako na wala sio kwa sababu ya Yesu Kristo na kile alichokifanya, Ukristo wako utakuwa mgumu kweli kweli. Kama una swali lingine sijalijibu linalohusiana na swala la dhambi, niandikie. Tuma message kwa WhatsApp au kwa ujumbe wa kawaida, uulize hilo swali. Lakini nakuhakikishia damu ya Yesu Kristo ni kubwa kuliko dhambi yoyote ile ambayo imewahi kufanyika hapa duniani na ambayo itafanyika huko mbele. Tone moja la damu limeondoa dhambi kabisa. Swali ni moja tu. Je, imani yako imejikita kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya? Je, tegemeo la moyo wako ni Yesu Kristo ama unategemea tabia yako mwenyewe? Kama unategemea tabia yako mwenyewe, ndio maana Ukristo wako unapanda na kushuka. Kuna siku unajiona mtakatifu, kuna siku unajiona ni mwenye dhambi mchafu. Lakini kama imani yako imejikita kwa Yesu Kristo, ukafahamu kwamba Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi na kisha wewe ukawa haki. Mungu kwa sababu ya utii wa Yesu Kristo, na wewe unahesabika kwamba ni mtii mbele za Mungu, na kwamba unapokosea, unapofanya dhambi, Kwa bahati mbaya, Yesu Kristo ambaye ni wakili wako, ambaye ndiye upatanisho wa dhambi zako, ambaye ndiye ameondoa dhambi zako kupitia damu yako, ndiye mtetezi wako, basi unajua kwamba wewe unakubalika mbele za Mungu masaa 24, unakubalika mbele za Mungu milele yote kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unabakiwa na kazi moja tu, kumshukuru Mungu, kumshukuru Bwana Yesu, kumshukuru Roho Mtakatifu, kufurahia wokovu wako, kulitukuza jina lake, kuwapelekea watu habari njema, habari njema ya upatanisho ambao Mungu ameufanya kupitia Yesu Kristo. Naamini haya mambo machache tuliangalia yamekusaidia. Kama nilivyosema, kama una maswali zaidi tuandikie, tuulize, tutayajibu. Lakini kama unasema ulijibu haraka haraka sana sikulielewa, pia sema, tutakujibu. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama ukumbuka, Yesu ni Kristo na Bwana.